Dennis Wanjala.
Sauti.
Kwa majina naitwa Dennis Wanjala, kijana kutoka Bungoma County kule Bumula Constituency.
Timtawe.
Anaanzanga polepole akipandisha pressure.
Mimi nimesikia kuwa ya kwamba Matiang'i anajiandaa kuleta competition.
Weka mdomo huku ichukue sauti.
Si uweke nini?
Kama hutaki kuongea utoke.
Kama hutaki
Swamusikii nasema Matiang'i anataka kukuja kuleta competition, na mimi nashukuru sana sababu Matiang'i kwanza ni mtoto wetu, ni Bantu.
Eh.
Ukweli usemwe, ni mtoto wetu. Matiang'i ni mtoto wetu. Ni vile walifanya immigration wakaenda huko karibu na mto. Lakini wacha niwaambie wananchi, before niendelee, shida yetu hapa Kenya,
Kimbikimbi anapendanga kupiga advert sana.
shida kubwa ni ya watu wawili.
Hiyo hatuwezi tuweke.
Kimbikimbi anapendanga kupiga advert sana,
Huyo ni
anataka kuongea
mkwange rada.
William Samoei Arap Ruto ambaye ni rais
apige advert kwa nini yetu.
Ikiwa tu ni advert mnasahau.
Nikimsikia tu nazima tu.
na Raila Amolo Odinga ambaye ni wa ODM. Na mimi siogopi kusema hiyo maneno,
Jamaa wetu alienda.
sababu wananchi saa hii vile tunaongea na nyinyi, pesa ya NHIF
Mgani? Mutuse ako wapi?
Kama ako.
imekuliwa na imekuliwa na watu wawili.
Lazima ako tu around.
Wakati hakuja kwa serikali, pesa ya NHIF haikuenda, na huyo ni William Ruto wakiwa na ndugu yake mkubwa Raila.
Alikasirika. Mkubwa akanitumia voice akaniambia wai hiyo biashara sifanyangi.
Alikasirika.
Watu tumewatoa, umenipigia simu niwatoe. Alafu anawarudisha bila sisi kuconsult sisi.
Wananchi, wacha niwaambie ukweli usemwe.
Yeye na majoka yake waende wafanye biashara yake huko.
Na ujue wakijaribu utawaosha hapo kwa group na huo majoka.
Sasa saa hii ndio tumekuja kujua hao watu wapiganiangi nje wanapigania matumbo zao.
Uliona venye niliambia huo majoka?
Na mimi nataka
Tunatoka tu wote.
Eh.
Tunamwacha na tucreate ingine.
Matiang'i afanye haraka, akuje tushughulike na hao watu mapema.
Sisi madili zetu hata kupiga si nini. Tutaanza kutafuta madili zetu.
Na mimi nataka kuambia Kalonzo, kuambia mtoto wetu George Natembeya kule Trans Nzoia,
Kufanya ni mzuri, tunafuata sheria.
Wapi?
Majoka.
kuambia Eugene Wamalwa, na wote wenye nataja ni Bantu, hakuna yeyote.
Nimeambia White, unajua majoka sifa zake. Kila mtu anajua anakulianga watu pesa.
Kwa hivyo my friend, serikali ya next government it's
Zara sasa na Zara unajua hao ni machali wake. Mwenye anataka kuingiza anaingiza.
Lakini anachukia majoka.
going, inaenda kutengenezwa na Bantu peke yake, na hilo tuwajipange.
Hataki majoka juu majoka bibi yake akiona wako kwa group moja atatishiwa tena.
Na nyinyi mko kidogo, sijui mtapita wapi, mko kidogo hii Kenya sana.
Alimtishia. Aliambiwa hata delete namba yake.
Wengine hawajui kupiga kura, wengine ndugu yao mkubwa amesimama anawaambia piga kura, wanaenda kumuimbia wimbo wakimfuata nyuma, na ni wengi wale wanamfuatanga, wote hawana kura.
Na unajua wanaishi ploti moja. Hataki kuona majoka, alimdanganya akaoa, akamkula na CD.
Mimi nataka kuambia ukweli, mimi niko tu hapo kwa kura. Unajua mandugu zetu, mimi nataka kuambia wale watu wanatoka Western, lazima pia sisi tujipange.
Dakika ni ngapi?
Hii maneno ya mtu kukuja kutuambia ati wakati mtu wa maji amesema left, ati mtu wa Western pia anaenda left, hiyo ukumbavu hatutaki.
Zinaenda polepole.
Watu wako na mikosi. Ndio maana Waluhya walichanganyikiwa sababu ya kufuata ya watu wa maji. Watu wa maji hawana bahati, upresident hawawezi, mlango ya nyuma ndio wanajua. Mimi nataka kuambia wananchi, saa hii lazima tuungane, na kuungana kwetu ni kuhakikisha kuwa chama cha ODM hiyo ni chama ambaye hainanga maendeleo. Na kama nadanganya, simuliona hata ule
Yesu wa chama anatembea.
haya, niko tu kwa nini bwana? Haya, sawa sawa, wacha nirudi kwa mada hapa. Hapa mimi nasema tu kweli, kama Matiang'i anakuja kukuwa rais, asiende kutafuta chama cha ODM, sababu chama cha ODM hainanga maendeleo. Na mkitaka kujua, mimi nasema chama cha ODM sababu chama cha ODM kiko kwa serikali. Iko kwa serikali. Mimi naongea kuhusu government. Wewe tulia. Tulia, niko kwa mada, tulia.
Kimbikimbi sahii ndo anajua mada, watu wako kwa mada.
Sasa acha niwaambie wananchi,
Wacha akuja hapa nipeane yenye haiko kwa mahali.
tusipoungana kuna wakora wawili watamaliza hii nchi.
Akuja hapa afanye advertisement, mwambie bro atakurekoda.
Deno pia kitu yake anarudia rudia kila siku.
Na mimi nashukuru
Hii
Hii watu wawili sijui Raila.
sana, and I want to take this opportunity to thank bishops for coming out.
Raila na Ruto.
Wamefanya mzuri, bora tu wasikubali tena William Ruto arudi kuwahonga na pesa. Kama hapa kwa kanisa ati anapeana 5 million ili kusanitize ule bishop.
Na wananchi, wacha niwaambie, mtaendelea kuwa masikini kama mtaendelea kufuata Raila Odinga. Mimi nawaambia hapa ukweli,
Angalia kamera.
mtaendelea kukuwa masikini kabisa. Yule jamaa hana maendeleo yoyote. Yule jamaa na chama cha ODM ni chama ya majambazi na chama ya magunzi peke yake. Sisi kama jamii ya Western, watu wa Nyanza mtusahau, sisi sio mashemeji yenyu. Hatutaki mikosi tena Western. Waluhya wote tunaungana tulete candidate wetu 2027. Na hiyo ni George Natembeya. Kama utaki.